Kwa majina naitwa Goshi Juma Ali. Mimi ni chairman wa Mombasa County Football Association. Halikadhalika mimi ni mshauri wa gavana Abdulswamad Sharif Nassir katika masuala ya michezo, jinsia na vijana. Tuko hapa katika uwanja wa Chaani ambako tumeshuhudia mchuano wa robo fainali baina ya All Stars dhidi ya Umba Sports Club. Hii michuano tumeiandaa katika kipindi hichi cha muda wa likizo wa Novemba na Disemba kwa madhumuni ya kuwaweka vijana pamoja, kuwashughulisha vijana katika masuala ya kandanda, kuepusha mambo ya mihadarati, kuepusha maadili mabaya, kuepusha masuala ya vigengi. Lengo kuu ni kuregesha vijana wengi katika uwanja ili waweze kucheza mpira, wakuze talanta na iwe sababu ya wao kuenuka kimichezo, waweze kupata timu bora zaidi zinazoshiriki katika ligi za daraja za juu na ligi za kitaifa. Tumeanzisha michuano hino kwa sababu kwa muda mrefu Changamwe imekuwa hatuna michuano, hasa vijana imekuwa mara nyingi wakichukuliwa wakenda wakicheza katika tournament za mjini, tournament za Kwale, tournament za Kisauni. Tukasema sisi kwanza kwa sasa tuanzishe michuano yetu hapa hapa Changamwe ili vijana wetu wacheze hapa hapa Changamwe na iwe sababu ya watoto wadogo wanaoenukia wapende mpira, waigize vile wanaoyaona katika viwanja na waweze kujienusha kwa manufaa makubwa ya wao wao na Changamwe kwa ujumla.
Okay, basi barabara. Ya, na ningependa pia mheshimiwa utuambie kuna vijana wako huku na pia wangetamani sana katika kujiunga katika hizi michuano ya football inayoendelea. Je, ungemshauri vipi? Je, kuna kijana iko pale ameonelea leo amekuja kwenye kuona kwenye mechi vile inavyoendelea, lakini anashindwa timu yake itasaidika kivipi? Je, utamshauri vipi katika kuendeleza katika mambo yao ya michuano haya?
Okay, michuano hii ambayo inashirikisha timu za Changamwe, tumehakikisha kwamba timu zote ambazo zina uhai na zinacheza katika ligi za federation, ligi za association, hata kama pia hazichezi lakini ni timu ambazo zina misingi bora, tumezijumuisha katika michuano hii. Kwa hivyo hakuna mahali ambako hakuna timu inayocheza katika tournament. Kijana pale anapoishi, pale anapokaa, ajiunge na timu ambayo iko karibu nayo ili aweze kufanya mazoezi, aweze kushirikishwa na wakufunzi katika timu iliyo karibu naye, na iwe sababu ya yeye kucheza katika mechi za ligi, za federation, za association, halikadhalika kucheza kwenye michuano kama hii kila itakapokuwa inafika mwezi wa Disemba. Mbali na hayo, sisi watu wa Changamwe ambao tunacheza katika michuano ya GOSHI Soccer Extravaganza, tunapenda kutoa shukurani kwa wale wadhamini ambao wamejitolea ili kuona ya kwamba michuano hii inakamilika. Twashukuru udhamini wa Swahili Pot FM 91.7, udhamini wa Fuad Rashid and Company, Digi Plus, Wananchi Farm Machinery, Hakika Transport Services pamoja na Emirates Printing. Hawa ni watu ambao kuna na ile Baxify Coconut Oil na White Line Advertising Company. Hawa ni watu ambao ni rafiki zangu, wamejitolea fedha zao kulipa pesa za referee na kuhakikisha kwamba zawadi zinapatikana katika michuano hii. Kwa hivyo napenda kuwashukuru na naomba Mwenyezi Mungu awabariki, awape nguvu waweze kusaidia vijana hapa Changamwe, Mombasa na Kenya kwa ujumla.
Okay, asante sana. Alikuwa ni mheshimiwa wetu Goshi ambaye ndiye kiongozi mkuu anayeweza katika kuendeleza katika michuano hii iliyokuwa ni Goshi Second Edition Extravaganza, na pia tutakuwa tuna mahojiano pia ya chairman ambapo nimeambiwa yuko karibu. So tungependa chairman utueleze kwa majina yako kamili na una jambo lipi la kumtia moyo huyo kiongozi, huyo vijana ama hizo team zilizokuwa zimekusanyika mahali hapa katika michuano hii ya leo.
Kwa majina kamili naitwa Anthony Ogweno, najulikana sana kama Coach Tony. Mi kama chairman wa GOSHI Soccer Extravaganza Second Edition, ningependa tu kuhimiza vijana wajitokeze wacheze mpira. Hii ni fursa ambayo kwa hapa Changamwe kwa kweli imetutoka kwa miaka hivi ya nyuma, miaka kama 10 hivi hatukuwa na fursa kama hii. So Mheshimiwa alipopata hii fursa ya kuleta mashindano haya, imekuwa ni jambo zuri sana kwa soka la Changamwe, na tuna imani sana itatusaidia kuimarisha soka letu la Changamwe, vijana wetu chipukizi kama mlivyoona hapa, vijana wadogo wanajisukuma vizuri. So ni fursa nzuri sana kwetu sisi kama Changamwe na maplayer wetu na timu zetu za Changamwe kujinoa na kujijua tuko wapi kimpira. Manake kwa miaka ya nyuma kidogo tumekuwa tuko nyuma ya hizo constituencies zingine. So ni fursa nzuri na nikushukuru tu, na mpaka sasa tumeona mchezo mzuri mpaka sasa. So mimi langu kama organizer na mwenyekiti wa mashindano haya, ningependa, manake saa I'm supposed to be non-partisan. Mimi yule atakayeshinda atuzwe. Asante.
Okay, asante sana. Huyo alikuwa ni chairman wa Goshi ya katika hii mchuano ya Goshi Extravaganza Second Edition Mombasa County, na pia tungepata hata kama ni watu wawili wako na jambo ya kumshukuru Mheshimiwa Goshi katika kuleta sekta hii na hii edition hii hapa Chaani, tuko Chaani Ward bila shaka. So mwenzangu, ungependa utuambie jina lako na utuambie, je, unatokea maeneo haya ama wewe ni mkazi wa wapi, na pia una yapi ya kusema na yapi ya kumshukuru Mheshimiwa Goshi?
So kwa majina yangu kamili ninaitwa Evans Bukala. Mimi ni assistant coach wa Umba. So mi ningependa kupeana shukrani kwa mheshimiwa kwa hii tournament ambapo ameleta, imeleta mavijana karibu, imewatoa pali mbali. Mavijana wengi ukiangalia siku hizi wameharibika na mihadarati, na naweza angalia kama pale kwa mfano kama hii game tumecheza hii mimi nilikuwa naichukulia tu kama friendly, maana kuna mavijana wengi ambao wametoka hapa kwangu, wengine wako pale katika hiyo timu opponent. Tumecheza poa, wengine hata ukiangalia game ikiisha unaona pia wako pale bado wanapiga story so ni kama haikuwa tu ni game ya grudge, lakini imetusaidia sana. Mimi nilikuwa na kijana ambapo yuko na 15 years amecheza hii tournament, amejaribu kuonyesha watu kuwa ule udogo wake si kitu, mradi uko na talent pia za kusaidia. So ningependa tu pia kumshukuru Mheshimiwa Goshi na kumwambia pia kumpatia tu challenge. Hizi tournament isiwe tournament tu moja kwa muda mrefu, hizi tournament ziwe mingi, na pia ni poa hii tournament venye watu wanacheza na watu wako na uzoefu mwingi. Kuna watu kama kina George wamekuja pia wamegeuza game katika ile timu ya ma opponent. Hao vijana wangu pia wamejaribu kulearn kitu kutoka kwao. So mara mingi pia zikiwa hizi tournament zikiwa na watu ambapo wako juu kidogo kualiko, unaona ukiangalia sasa kidogo mtu kutoka kwenda trials mbali kujiangalia ile game yake pia inakuwa ni challenge, lakini wakiwa pia kuja huko mitaani tournament ikiwa hivi wanajaribu kucheza nao kucompete nao, wanakuja na realize kuwa pia wao pia wanaweza, si ngumu. Juu pia ukiangalia game yenyewe imekuwa tu poa na pia mafans wamesikia raha. So mimi ningependa pia kupatia na shukurani pia kwa timu opponent ambapo wametushinda, tuwatakia kila laheri yetu, tuwatakia kila laheri, na pia tutakuwa tukikuja tukiangalia hizo games zingine venye ziko, kwa sababu bado tuna learn. Shukran.
Okay, barabara. Huyo alikuwa ni kocha mkuu katika sekta hii ya Umba. Je, tungepata kocha wa All Stars? So tungependa akaribie katika kamera zetu, atuambie kwa majina yako kamili, wewe unaitwa nani, unatokea maeneo gani, na wewe unafanya kazi gani mostly katika sekta hii ya Chaani Ward ama katika ward hii ya Changamwe. Asante.
Mimi naitwa Juma Sudi, ni mkazi wa Chaani na timu yetu ndio hiyo Chaani All Stars. Na mimi ni askari wa kaunti. Tunasaidiana mazingira, kila kitu chote Chaani. Na sisi tunamshukuru Bwana Goshi kwa kuleta mashindano haya kuinua vijana ili kuwatoa vijana mitaani, kwa sababu vijana wanaharibika mitaani, watu wanakula bangi, watu wanakula vyanga. Lakini kwa msitizo wake huu alioleta hii ligi ni kwamba kuinua talent za vijana na kuwatoa vijana mahali pabaya walipo, kuwaleta mahali ambapo ni sahihi.
Bas, na je, uko na jambo lipi ya kumwambia Mheshimiwa Goshi, maybe una pendekezo ama je, vile mlivyoanzishwa katika michuano hii, je, mko na malengo ya kuendelezea ama mmeamua ni hii ya siku moja peke yake?
Tuko na malengo ya kuendelea na tutamtegemea yeye Goshi kwa sababu yeye ndio mwanzilishi, na tungependa pia kama yuwaweza na Mwenyezi Mungu atamwezesha afungue, yani aamue Kutafuta timu moja katika hizi timu zinazocheza, atafute timu moja aiweke kwenye ligi ili vijana wasikae mitaani.
Haya, huyo alikuwa ni kiongozi mkuu katika All Stars, na kama mlivyosikia wapenzi watazamaji ya kuwa angependa sana Mheshimiwa Goshi aweze kuendeleza michuano hii, maana vijana wengi hapa mtaani ukiangalia kwa lugha ya Kimombo wanasema kuempower talanta. Lakini je, wewe uko hapo, je, talanta yako unaitumia maeneo gani? Ningependa pia Mheshimiwa Goshi aweze kutuambia, je, katika michuano hii ni ya siku moja ama ameandaa kwa siku ngapi? Maana kuna mtu iko pale anatamani sana kuja kujiunga katika michuano haya, lakini anashindwa atafanya vipi, ama anashindwa timu yangu itakuwa registered vipi? Jamani, Mheshimiwa Goshi, ningependa utuelezee, je, michuano haya umeipangia kwa siku ngapi ama mmeipangia kwa hii siku ya leo peke yake?
Okay, tournament hino ya GOSHI SOCCER EXTRAVAGANZA imejumlisha timu 24 katika sub county ya Mombasa, na mechi ambazo zinachezwa kuanzia tangu tournament ianze mpaka fainali itakuwa ni mechi 42 ama 44. Na tulianza katika hatua ya makundi tukiwa na timu tatu tatu katika makundi manane, na timu mbili bora kwenye kila kundi zilifuzu katika hatua ya maondoano ambayo ni round of 16, na baada ya round of 16 timu 8 zikafuzu. Ndio maana tumeanza quarter finals leo, na tutakapomaliza quarter finals siku ya Jumanne, Mungu akituweka hai, tutakuwa tumebakisha timu 4 zitakazocheza nusu finali, alafu baadaye tupige finali Januari tarehe 4. Hayo ndio mipango. Kwa hivyo hii ni tournament ambayo imechukua takriban mwezi mmoja na nusu, na tuna mipango ya kwamba kila mwaka, kila Disemba itakuwa tukifanya michuano hii kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba vijana hawakai bure wakati shule zimefungwa.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Mheshimiwa Goshi akishauri sana vijana waliomo hapo. Wewe uko na talanta yako, wewe ni mchezaji mpira ama wewe uko na talanta ya aina yoyote, lakini sana sana Mheshimiwa Goshi anazingatia sana kwa upande wa extravaganza kwa mambo ya mipira. Lakini je, uko hapo na unajiuliza utafanya nini? Mimi ningekushauri kama mwenzako na kama kijana mwenzako ya kuwa jiunge na GOSHI Extravaganza uweze kukuza talanta yako na uweze kufika mbali, maana bila wewe kuwa na malengo sioni kama utasonga mbele. Lakini tuachane na hayo na tuangalie ya muhimu na kukuza mambo na talanta. Ni katika kuanzisha mchuano huu ya GOSHI Second Edition Extravaganza, nimekuwa wako Michael Mseri nikiwa nimetoka katika Bosshadj Online TV 001. Asanteni.